Yote kwa yote, tumeachana na mwalimu Robertinho. Unajua, kwa wale ambao wamesoma historia, unaposoma historia ya vita ya kwanza ya dunia utasoma sababu mbili za muda mrefu pamoja na sababu za muda mfupi. Sasa unapokwenda kufanya maamuzi ya jambo kubwa huwa imeambatana na sababu mbili: sababu za muda mrefu ambazo zinakuwa gepo tu, alafu kuna sababu za muda mfupi, yani ile umemgusa mtu ndo ameenda anakuja, lakini kumbe muda mrefu alikuwa anakutafutia timing. Kwa hiyo sababu ya muda mfupi ambayo imetufanya tukaachana na mwalimu wetu ni matokeo ambayo tumeyapata, si matokeo ya kufurahisha, si matokeo ya kuridhisha, na kwa mantiki hiyo lazima uchukue hatua ya kujiboresha zaidi. Maamuzi ambayo tumeyafanya ni maamuzi ambayo yana faida kubwa kwa mwalimu Robertinho, lakini yana faida kubwa kwa Simba Sports Club.
Takwimu za Robertinho ni nzuri sana ndani ya Simba. Kwa nini unasema kuwa una sababu za muda mrefu? Ni zipi wakati mlikuwa mnashinda na michezo, amekuwa unbeaten kwenye ligi kuu na vinginevyo?
Na ndio mwalimu mwenye rekodi nzuri kweli kweli katika ligi ya Tanzania. Lakini kuna wakati lazima ufanye maamuzi kwa ajili ya kujiboresha zaidi. Kwa hiyo ambacho Simba Sports tumekifanya kwa mwalimu Robertinho ni lengo la kujiboresha zaidi. Huko tunakoenda tufanye vizuri. Sio mwalimu mbaya Robertinho, ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana, na hii haihitaji maelezo mengi kujielezea. Ukitazama rekodi yake tangu amekuja Simba Sports Club, unaona kabisa huyu ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana. Achana hizi mechi nyingine za kawaida, tazama namna ambavyo amecheza na Wydad kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tazama namna ambavyo amecheza na Al Ahly kwenye African Football League. Unapata taswira kwamba huyu ni mwalimu mwenye kaliba kubwa sana. Lakini yote kwa yote lazima tukiri kwamba tunahitaji kufanya maboresho kwa faida ya huko baadaye. Walimu wanaofukuzwa katika vilabu huwaga sio walimu wabaya, lakini klabu inataka kujitengeneza. Yaani ingekuwa walimu hawafukuzwi mpaka hii leo, Jose Mourinho angekuwa ni kocha wa Chelsea. Lakini kwa sababu ya kujitengeneza Chelsea ikafanya maamuzi ya kuachana na Mourinho. Kimsingi ni kwamba baada ya mchezo tunafanya tathmini, na tathmini unafanya katika maeneo yote ambayo yamehusika na maandalizi ya ule mchezo. Mnajitathmini kwenye level ya utawala, mmefanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo. Kama maandalizi hayakufanyika ya kutosha, basi tuanze kuchukuliana hatua kwenye eneo hilo. Mnakuja kwenye eneo la ulinzi. Ulinzi ulikuwa wa kutosha kuelekea katika mchezo huu na siku ya mchezo. Kama hakukuwa na ulinzi madhubuti, manake unachukua hatua katika eneo hilo. Unakuja kwenye technical bench. Je, technical bench ilikuwa smart enough katika huu mchezo? Haikuwa hivyo ama ilikuwa hivyo? Unafanya maamuzi. Unakuja kwa wachezaji, unaangalia, je, wachezaji walitimiza majukumu yao ipasavyo? Baada ya kufanya tathmini katika maeneo yote, ndipo unakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo bado tupo katika tathmini ya kuangalia tumefungwa kawaida ama kuna madhaifu yetu ambayo yamepelekea kufungwa. Kama tukiridhika kwamba tumefungwa kwa sababu ya kuzidiwa, maisha yataendelea. Kama itabainika kwamba kuna makosa yalifanyika, basi tunaboresha hayo makosa kwa faida ya baadaye. Na kwa nini tunafanya tathmini? Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tumefungwa, wanaita unexpected, yani matokeo yasiyotarajiwa. Kufungwa kupo, yani Simba tutafungwa tu. Kufungwa kupo, lakini kufungwa kwa idadi ile ya magoli inaingia kwenye unexpected. Sasa unapopata tukio lisilokuwa la kawaida katika maisha yako, lazima ujifanyie tathmini. Hilo la kwanza. Lakini kwa nini tutafanya tathmini? Sababu ya pili ni kwa sababu bado kuna mechi nyingine nyingi huko mbele. Kwa hiyo lazima kama kuna shida uitatue bado asubuhi, Ili hiyo shida isije ikalipuka mbeleni ukapata tabu. Wanasema Waswahili, usipokamua kipele utakamua nini? Jipu. Sasa ni vema tukadili na kipele mapema.
Kabla hujatoka kwa Robertinho, mmeachana naye, stake zake ameshampatia, yani mmeachana vile ambavyo inatakikana timu.
Katika kitu ambacho hutakuja usikie katika maisha ya Simba Sports Club ni mtu kudai stahiki zake. Simba Sports Club tukisha kunyoa tunakulipa kila kitu chako, tunahakikisha kwamba unaondoka hapa ukiwa roho safi, na ninyi mtakuwa mashahidi kwa siku za hivi karibuni. Hamjasikia kesi yoyote ya mchezaji, ya staff, ya nani akienda aidha mahakama ya usuluhishi ama akienda TFF ama akienda CAS eti anadai. Na ndio maana taarifa yetu huwa inaeleza wazi kwamba tunaachana kwa ridhaa za pande zote mbili, kila mmoja anapata haki yake, tunaachana kwa amani na salama.
Umezungumzia sehemu la ama eneo la tathmini, kwa maana kwamba mtafanya tathmini utawala, ulinzi na benchi la ufundi. Maoni ya mashabiki wengi, wadau wengi wa timu yenu yamekuwa yakielekezwa katika eneo la utawala, kwa maana kwamba wanadai mwenyekiti wenu Mangungu hatoshi, aondoke, Try Again naye aondoke. Tathmini itawakuta hawa?
Tathmini itamkuta kila mtu. Idara pekee ambayo haitafanyiwa tathmini ni idara ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wao ndio tuna uhakika wametimiza majukumu yao kwa 100%, wamekuja uwanjani. Lakini wengine wote lazima tuangaliane, tumulikane kwa tochi, bana wewe, bana wewe, bana wewe, na baada hapo tugange ajayo. Yani lazima tujitathmini, na tathmini tunayofanya lazima watu wakielewa, sio tathmini kwa ajili ya kumfukuza fulani, sio tathmini kwa ajili ya kumkomoa fulani, ni kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu tunakoelekea ndio kugumu zaidi. Tumecheza mechi 7, bado mechi 23. Bila kujikagua hapa, hizi mechi 23 yanaweza kawa majanga makubwa. Ndio maana nasema hebu tujiangalie mapema kukiwa bado asubuhi, tutengeneze mizizi imara, tunakoelekea huko tuwe na timu bora zaidi.
Swali lingine lina scouting, kwa maana kwamba watu walikuwa wakijiuliza pia baada ya ule mchezo, scout huyu ndo alileta baadhi ya wachezaji ambao wengine hatuwaoni, akiwemo yule golikipa ambaye hata hakupata nafasi ya kucheza Brazil, Kramo, na haya ambayo alimkuta hakupata nafasi.
Wachezaji tuliowasajili ni wabaya, labda nikuulize wewe, kwa sababu kwenda kumfukunyua yani chief scouting, maana yake ni kwamba wachezaji tuliowaleta ni wabaya. Sasa nikuulize wewe Somba, japo waandishi huwa hamjibu, wachezaji tuliowaleta ni wabaya?
Unadhani wamewaridhisha nyinyi?
Ni wabaya.
Swali linaweza likajibiwa kutokana na swali, uwezo wao umewaridhisha mpaka mnafanyana tathmini?
Umemtaja Aubin Kramo. Aubin Kramo hajacheza so far kwa sababu ya majeraha. Alikuwa na pre-season nzuri pale Uturuki, lakini alivyorejea Tanzania, tunakwenda kwenye mechi yetu ya kwanza dhidi ya Singida Fountain Gate Combine, akaumia, akapona. Wakati tunajiandaa kwenda kucheza na Yanga, akaumia tena, akapumzika mechi ya Yanga, akapumzika mechi ya Mtibwa, akapumzika mechi ya Coast, akapumzika mechi ya Dodoma. Akaonesha dalili ya kupona tena. Wakati anaanza mazoezi, tupo katika mechi ya kirafiki, akaumia tena. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatujamtumia kabisa, na sababu yake ni majeraha, na majeraha yake ameyapatia Tanzania. Ingekuwa ni jeraha ambalo ametoka nalo, hapo ungeuliza scout ilikuwaje hakuscout afya ya mchezaji au hamkumpima kabla ya kuja. Amekuja kuumia Tanzania. Umemzungumzia mlinda mlango Jefferson kutoka Brazil. Jefferson amekuja mzima, amefika Uturuki, amefanya mazoezi mara ya kwanza, ya pili akaumia. Baada ya kuumia akafanyiwa vipimo, ikaonekana kwamba matibabu yake yatachukua muda mrefu. Tukaamua kuachana naye kwa sababu muda wa kusubiri haupo. Tukija kwenye wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, tumesajili Shemalon Fondo, panga pangua pale Simba Sports Club, ukuta wa Yeriko. Msimu huu tumesajili Fabrice Luamba Ngoma, Panga pangua Simba pale katikati. Msimu huu tumesajili Willy Essomba Onana, yuko pale anaingia na kutoka. Msimu huu tumesajili nani mwingine nikumbushe? Jose Luis Miquissone, tunafahamu kesi yake, anahitaji muda kwa ajili ya kugain ile kasi yake, apewe muda.
Mchezaji anapewa mpira, apewi muda, mchezaji anapewa mpira,
Kwa hiyo tumfukuze.
mchezaji anapewa mpira,
Yaani wewe una mashaka na Miquissone.
sio mashaka, ila mchezaji anapewa mpira, apewi muda.
Kesi yake inafahamika. Jose Luis Miquissone alikuwa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo anajitafuta na muda si mrefu tutaanza kula matunda ya Luis Miquissone.
Ayubu.
Wachezaji wengine yuko Ayub ameshacheza kwenye Champions League na bado ana muda wa kwenda kuonesha uwezo wake zaidi, na eneo lake lina ushindani vibaya. Tuna makipa hawa watano Simba Sports Club, eneo lake lina ushindani vibaya mno, ni lazima aoneshe kile ambacho alichokuwa nacho.